Namna gani naweza nikamfundisha? Utakuwa unapiga tu yani kama hakuelewi. Lakini ukichukua ukafanya hivi waliokuwepo jana waliweza kujifunza. Mara picha, mara kaigizo, yani unateka ufahamu wa nini? Wa mtoto. Lakini kuna kitu nadhani kama nimesahau. Mwalimu alisema kwamba kuna watoto ambao usiwafundishe zaidi ya dakika 15. Ni umri kama wa miaka mingapi? Anaweza kutujibia hilo swali? Haya, walionyesha mikono. Yaani ukinyosha mkono kuna swali hapo hapo. Simama dada yetu hapo. Mwingine pale. Atujibie tu kwamba umri wa watoto ambao hawatakiwi wafundishwe zaidi ya dakika 15. Alafu mwingine atatujibia swali kwa nini?
Mwalimu alisema kwamba mtoto anakaa chini kutokana na miaka yake na ndizo dakika atakazokaa chini. Kwa hiyo mtoto kama ana mwaka 1 atakaa chini kwa kusikiliza kwa dakika 1. Kama ana miaka 3 ana uwezo wa kusikiliza kwa dakika 3.
Kwa hiyo wanaochukua dakika 15 ni kama umri wa miaka mingapi?
15.
15. Kweli si kweli? Kweli si kweli? Sasa wazazi wetu, ukitaka umwelekeze mtoto anasema, yani leo nampa darasa kabisa. Tunakunywa na chai hapa hapa. Unaanza kumuelezea, unamuelezea, unamuelezea. Muda umepita, umepita mpaka anabaki tu anakushangaa. Utaongea tu, unanielewa? Bwana Yesu asifiwe.
Namna fulani nikamnunulia, imependeza. Pale ndio nimemuona mtoto. Kwa mimi ninavyoelewa.
Amina, amina, amina. Sifa za kiongozi bora kwa watoto, lazima awe na uwezo wa kuwatia moyo watoto. Namna gani?
Kumtia moyo mtoto ni pale anapokuwa katika hali ngumu, yaani amekuelezea shida, unamtia moyo. Alafu kingine ana kipaji, unaangalia mtoto ana uwezo gani, ni mwimbaji, unakuwa unamteua, anasimama, anaimba, anasoma pale, unamtia moyo katika huduma yake, unamtia moyo, unamjenga katika maisha yake. Ishi namna hii, simama katika misingi ya Mungu. Ndivyo ilivyo.
Amina, amina. Lakini amen.
Nitaelezea kwa ufahamu wangu jinsi nilivyoelewa jana. Kuwaongoza watoto yani ni kuwaelekeza kila ambacho unakifanya wewe, watoto wanakuiga. Kuwapa mwongozo au kuwapa mwongozo yani ni kuwaelekeza vile ambavyo unahitaji wafanye. Kama tulivyosema mwanzo, haitakiwi kutumia muda mrefu, natakiwa utumie muda mfupi kwa ajili ya kuwaongoza ili apate kukuelewa zaidi, na kila ambacho utatoa kwa ajili ya mwongozo wake kwa muda mfupi ili akuelewe na akikariri.
Amina, amina. Kuna kitu kingine tuliweza kujifunza. Mtoto mgeni kanisani unaweza kumsaidieje?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Inawezekana nikawa naongoza watoto watano, lakini akawa yuko mtoto mgeni. Sasa la kufanya, wale ambaye nimewazoea siku zote, nitabezi kwa yule mtoto mgeni. Yaani nitambembeleza kama anajua kuimba, kama anajua kusoma, yeye ndiye atakuwa atakayesoma siku hiyo. Yaani ndio nitakayemweka kipaumbele nilivyokuwa naelewa mimi.
Amina, mchapie Yesu makofi. Anasema mtoto mgeni lazima ufanye nini? Umpe kipaumbele. Na watoto jamani, ukiwapa kipaumbele huwa wanahamisha upendo. Wanahamisha nini? Yaani unaweza ukaondoka asitamani kuachana na wewe, asitamani kufanya nini? Kuachana na wewe. Kwa hiyo unakuwa kama umemteka mtoto ambaye ni mgeni ndani ya kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa kitu tujifunza, tuelezea vinamsaidiaje mtoto. Jana si tulikuwa wapi jamani? Virutubishi vya kiroho hivi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwanza tulianza na Biblia.
Jamani, Biblia ni kirutubisho cha kiroho kwa mtoto. Biblia inasaidiaje?
Tuliona kwamba Biblia ndio ramani ya kutuongoza.
Yeye anasema kwamba Biblia ndio ramani ya kufanya nini? Ya kutuongoza. Kwa mwongozo wote mtoto ataupata kwenye hiyo Biblia. Kweli si kweli? Kweli si kweli?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kirutubisho kingine ni ushirika na michezo.
Hiyo ushirika na michezo imekaaje?
Ushirika ni namna mtoto atakuwa na Uwezo, yani mwalimu kuwa na uwezo wa kushirikiana pamoja na wenzake ambao wako pamoja darasani. Na michezo ni katika michezo tofauti tofauti. Kwa mfano mwalimu alifundisha jana, kuna michezo kwa mfano labda maigizo, ambavyo labda unaweza ukaigiza ikamsaidia mtoto kuelewa kama tulivyoigiza jana pale.
Ndio.
Kwa hivyo ni moja ya virutubisho ambavyo vinaweza kumuimarisha mtoto katika kujifunza.
Amina.
Kwanza, kirutubisho kingine ni maombi na kuabudu. Tunatakiwa kuwafundisha watoto namna ya kuomba na kumwabudu Mungu. Lakini kama tulivyojifunza, mtoto anatakiwa kutumia maombi machache lakini ambayo yana nguvu.
Bwana Yesu asifiwe. Lakini maombi machache lakini yana nini? Yana nguvu. Uko sahihi kwa walimu wetu kuendelea na ratiba kama jinsi ilivyokuwa imekusudiwa. Tawakaribisha.
Wageni wako wapi jamani? Kuna wageni hapo, wageni pia huku ndani. Mgeni mwingine wa kwanza ameshaingia hapa, si ndio jamani? Mwingine akasema ukaa, mgeni pia. Mama anapenda tano basi. Karibu sana. Mwingine yule pale. Wakaka mgeni. Wapi picha? Kule nyuma mgeni pia, kuna wageni pia hapo, kuna wageni jamani. Wageni mkono juu basi jamani. Wageni mkono juu. Wageni mkono juu. Sawa sawa, kinamu cha kuona kweli mgeni. Chapo ni mchana mbona itafika pale, si ndio? Naomba majina yake nani wasikie wanatoka wapi? Dakika moja hapo tuendelee.
Nawasalimu katika jina la Bwana. Naitwa Mchungaji Lucy Rutainurwa, natoka Shiloh Ministries of Tanzania hapa Dodoma.
Amen. Mwingine kule.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa jina naitwa Obadia Benjamin, ni mshirika wa hii kanisa, lakini kwa jana sikuwepo, nilikuwa na uzuri kidogo.
Karibu sana. Makofi kwake jamani. Amen. Jamani, jina lake nani jamani? Anaitwa nani huyo? Winnie, Winnie yuko tayari. Sema Winnie. Twende sema Winnie. Makofi kwake pia. Kuna mwingine alikuwa hapo sasa hivi kaenda wapi jamani? Shatoka ni. Alafu sawa. Hongereni. Tumefika tunakuta mnakumbushana kwa jana kweli. Sawa, nakumbuka kwa jana ule ule hivi. Tuimbe lwa hivi au lwa hivi? Wakama nataka wimbo wa hivi. Haya, wakama nataka wimbo wa hivi.
Sisi ni wa familia ya Mungu, nani aliye juu yetu? Yeye aliye na nguvu zote, yeye yuko upande wetu. Sisi ni wa familia ya Mungu, nani aliye juu yetu? Yeye aliye na nguvu zote, yeye yuko upande wetu. Ni nani aliye juu yetu? Ni nani aliye juu yetu?
Twende,
Sifa zote ni kwako.
twende mguu. Twende.
Sifa zote ni kwako.
Juu, chini, twende, juu. Chini, juu, chini, juu. Twende.
Sisi ni wa familia ya Mungu, nani aliye juu yetu? Yeye aliye na nguvu zote, yeye yuko upande wetu. Sisi ni wa familia ya Mungu, nani aliye juu yetu? Yeye aliye na nguvu zote, yeye yuko upande wetu. Nani aliye juu yetu?
Kuuliza maswali mengi.
And then to read the Bible
Na pia kuisoma Biblia
is also a way to gather a few people, your leaders,
ni namna ya kuweza kuchukua hata viongozi wako kukaa pamoja kama kundi
and find out things and grow together.
na kutafuta vitu na kukua pamoja.
If you are a group with teachers, 4 or 5 people,
Kama ni kundi la walimu ambao wako watano wanne,
it's a very good idea to read the Bible together
ni wazo zuri kusoma Biblia kwa pamoja na kuomba pamoja.
and to pray together. And I have one tool.
Na nina hiyo kitu kwa Kiingereza ni DBS, herufi tatu tu.
Discovering Bible Study.
Ugunduzi wa Biblia.
Have you heard about that?
Wangapi wameshasikia hicho kitu? Mafunzo ya ugunduzi wa Biblia.
Then it will be new for everyone.
Kwa hiyo itakuwa ni mpya kwa kila mmoja wenu hapa.
Where is my secretary?
Sekretari wetu jamani, kwa wapi leo?
So,
Kwa hiyo
I will divide you in groups
nitaenda kuwagawanyisha katika makundi
with 4 or 5 people.
ambayo ni makundi ya watu watano au wanne.
And you will read the Bible together.
Na nyinyi mtaisoma Biblia kwa pamoja.
And I want you to read the Bible verse or this Bible verse
Nitapenda msome andiko hili labda mara mbili.
at least 2 times. If you have different versions,
Kama mna mawazo tofauti au maono tofauti,
then you read different versions.
mnaweza mkasoma tofauti.
So today we're going to read 1 Corinthians.
Tunaenda kusoma Korintho wa kwanza,
All of you. Huh?
na nyinyi mnaweza mkawa kundi moja nyinyi kwa pamoja.
Okay? Asante sana. You don't have to sit here.
Sio lazima mkae hapa ndani.
You have 20 minutes.
Tuna dakika 20.
Is that enough?
Yanatosha jamani? Dakika 20 zinatosha kumaliza maswali yetu. Amina.
I have 2, 3 rules.
Nina sheria tatu.
I have a lot of rules.
Nina sheria nyingi la tatu za muhimu.
So we don't talk. It's just only one who will talk.
Sio tu mmoja ndo ataongea.
Everyone should talk and add something.
Kila mmoja anatakiwa aongee na aongeze kitu.
And if you know the Bible very well,
Na kama unajua Biblia vizuri,
you let the other ones talk.
unawaacha wale wasijua na wenyewe waongee.
Okay?
Sawa watumishi?
So we help each other to speak.
Kwa tunasaidizana sisi wengine kuongea.
Kwa jinsi ya fumbo, wakati ule naona uso kwa uso, wakati wa sasa nafahamu kwa sehemu, wakati ule nitajua.
Elezea kuwa Mungu ni mwanzilishi wa upendo. Utashindwa. Mimi ninaandika upendo kwa sababu
Mungu ni upendo kwa sababu mambo yake. Mungu hatafuti sana mambo yake, anatafuta sana kutimiza mambo. Upendo nitaanza kujivuna, ila nilimfanyia 1 2 3, lakini tofauti na nani? Na Mungu. Au
Kwa basi tuangalie namna basi ya kunani kuanzia hapa mambo yake, namna kuweka neno mojawapo ambayo itabeba vizuri kuanzia hapa, yaani hautafuti mambo yake.
Lakini pia kama vile Mungu hatafuti sana mambo yake, bali mambo yetu. Atangulize sana mambo yetu.
Jibu yani wewe
Tunaanza
jibu lile la kwanza.
Basi hebu tujadili kwanza mstari wa kwanza. Mstari huu haijalishi ni mstari wa mwisho au wa kwanza.
Hebu rejea kusoma mstari hadi mstari.
Sherekea, Mungu ni mwema na Yesu ni bora. Tunataka kuruka, kucheza, kufurahi. Inakuwa ya kufurahisha wakati Yesu anapatanisha. Maisha ni ala na Yesu ni pamoja nasi.
Yale tunayotendewa na watu, kwa kuwa upendo hauhesabu mabaya. Pia upendo huvumilia. Kwa hiyo tunatakiwa tuvumiliane katika yale mapungufu tunayokutana nayo na au kwa wenzetu. Kwa hiyo tunatakiwa tupendane, tujengane na kuelimishana ili tumjue Mungu zaidi.
That was a little bit more about the second question.
Ameanza vizuri akaenda mpaka karibia na swali la pili linavyosema.
But God wants us to do all these things.
Lakini Mungu anatuhitaji tufanye haya yote.
Huh?
Si ndio?
Can you read that? God, He wants us to be patient.
Unaweza ukasema hivi. Mungu anahitaji tuwe tuna uvumilivu.
He doesn't want us to fight.
Mungu hahitaji sisi tupigane.
Don't to brag. He doesn't want us to brag.
Hahitaji sisi tugombane.
He doesn't want us to be walking around like this, I'm the best.
Hahitaji sisi kwamba tujivunie sisi kuona sisi ndio maana zaidi.
Can you read it like that?
Unaweza ukasoma hayo yote.
Hmm? Good. Anything else?
Ndani yangu nisipokuwa na upendo ndani yangu. Lakini kama upendo utakuwa ndani yangu, na imani kabisa hata mtoto wa jirani yangu nitampenda, akiwa na shida nitamsaidia, akiwa na tatizo lolote nitamsaidia kwa sababu ya ule upendo ambao utakuwepo ndani yangu. Lakini kama sina upendo, siwezi kuvumilia jirani yangu akininyima kitu chochote. Kwa mfano, labda mimi naenda kwa bwana ndugu hapa, mimi labda tupige mfano, naenda kuomba chumvi, napika ugali, kwa hiyo mboga haina chumvi, kwa hiyo naenda kuomba chumvi. Akininyima ile chumvi, kama sina upendo lazima nitaanza kumsema vibaya, fulani mchoyo. Lakini kwa sababu ya ule upendo ambao utakuwa ndani yangu, akiniambia kwamba sina chumvi, naweza nikasema ni kweli alikuwa hana, na nikamvumilia na nikaenda kutafuta sehemu nyingine. Kwa hiyo tumejifunza kupendana zaidi, ndipo tutaweza kuthaminiana, kuheshimiana. Ndio hivyo.
Sawa, umejibu lakini
Inazungumza kuhusu Mungu, the whole text. Lakini imezungumza zaidi kwenye namba 2 na namba 3. Kwa hiyo sisi tulichokiona kwenye kundi letu, naona wenzangu baada ya kuona mmeflow hivyo, na wao wakaingia huko, wakatoka kule ambako tulikuwa tumeona. Tuliona ya kwamba moja kwa moja hii text haizungumzii Mungu, lakini text hii inazungumzia kuhusu sisi in regard kwamba bila kufanya reference sehemu nyingine.
Yes. Yes. Sawa. She's totally right.
kabisa. Yaani yuko sahihi.
I saw this also before I took the text.
Kabla hatujachukua andiko hili niliona.
But this is to get to know.
Lakini au ni mtume gani aliandika?
Writing.
Mtume Paul.
Or if you read in Psalms, what does David
Ukisoma katika Solomoni, Mtume David aliandika nini?
want to say about this?
Au Daudi alitaka kusema nini kupitia andiko hili?
And this is Paul who is writing this.
Kwa hiyo ukisoma haya hapa ni Mtume Paulo aliandika.
What does he want to say about this?
Yeye alihitaji kusema nini? Kwa hiyo ukisoma katika andiko hili kwa haraka, fikra ya haraka, unaweza ukaona kabisa hakuna sehemu Mungu amehusika. Si ndio watumishi? Yaani hakuna sehemu ambapo, lakini sasa sisi tunasema Mungu amehusika vipi? Ukichukua upendo tu pale tunamweka Mungu, lakini ukija kusema kwa haraka uweze ukasema Mungu amehusika hapo. Bwana asifiwe.
This is when you have been doing this a little while.
Kwa hiyo hii ni namna ukiwa umefanya kwa undani zaidi.
You start with another text,
Ukisoma mstari mwingine
and then you can go back to those texts that you already been reading in the group.
utakuja kupitia mistari ambayo utakuwa umesoma kwenye makundi yenu.
So let's continue to number 2.
Tutaenda kuendelea na swali la pili.
Mstari ule wa 11 inasema, nilipokuwa mtoto mchanga nalisema kama mtoto mchanga, nalifahamu kama mtoto mchanga, nalifikiri kama mtoto mchanga. Tokea hapo nilipokuwa mtu mzima nimebatilisha mambo ya kitoto. Kwa hiyo kumbe kutokana na umri ambao tunakuwa nao ndio tunakuwa tunafikiri mambo au tunafanya mambo kulingana na umri tuliokuwa nao.
Si ndio jamani? Yuko sahihi? Kwa mstari huu unasema kwamba tunafanya mambo kulingana na nini?
Na umri.
Umri wetu tulionao.
It was very easy when we were small.
Ni rahisi tulipokuwa wadogo.
We were jealous about small things.
Tulikuwa tunashawishika na vitu vidogo.
Maybe a classmate had a lollipop.
Labda rafiki yangu darasani ana lollipop na mimi nitashawishika kutamani hii.
Ah, I want that lollipop. Huh?
Si ndio jamani?
Small things.
Yaani vitu vidogo tu.
Or we were maybe telling small lies and things like that.
Labda tulidanganya tukiwa wadogo, vitu danganya danganya, si ndio jamani?
But now we grown up.
Lakini sasa hivi tumekuwa.
So we should learn about these things that love is.
Haya matatu, na katika hayo lililo kuu ni upendo. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi nimejifunza katika mstari huu kwamba yote yanaweza yakasimama, kwamba imani, tumaini na upendo, lakini lililo kuu ambalo natakiwa kulijua zaidi ni upendo.
Muhtasari kwamba kwa ujumla bila upendo hakuna Ukristo. Bila upendo yani hamna Ukristo. So upendo ndio msingi wa kila kitu.
Kwa pasipo upendo hatuna nini? Upendo ndio msingi, ndio chanzo cha kila kitu. Ukiwa na upendo, yaani inajibainisha tu wazi. Anasema nisema pale ya kwanza anasema nijaposema kwa lugha za wanadamu na za malaika, kama sina upendo nimekuwa shabaha iliyo na utupu uvumao. Kwa hiyo hayo yote unaweza ukayafanya, ukajiita Mkristo, ukafanya matendo ya Kikristo, lakini kama hauna upendo, hayo yote ni sawa na nini? Si ndio watumishi? Kuna watu wanaweza kufanya haya yote
But they are missing love.
lakini wanakosa upendo.
It's very important that we don't fixate on things that people are doing
Ni muhimu sana si tu tufanye yale vitu ambavyo watu wanaweza kufanya pasipo kuona ule upendo.
without seeing the love. Are you with me?
Tuko pamoja jamani? Tusishawishike na maneno ya watu, tusishawishike na matendo ya watu kama tuone upendo ndani yao.
So, is this relevant today?
Je, haya yanaishi leo?
Hapana.
Haya maandiko yanaishi leo?
Is this word not relevant today?
Hayaishi leo?
Huh?
Kuna majibu mawili, si ndio? Kuna anayejibu na kuna anayejibu.
Hapana.
Hapo ndo tunapataka. Kwa ndio namna gani? Hapana namna gani?
So it's relevant today, huh?
Yanaishi leo.
Oh. To show love.
Tusiogope, tusiogope kuonesha upendo.
Nafikiri tafsiri imeleta shida. Ukimuuliza yanaishi leo, watu wanapata picha hivi, je, watu wako hivyo leo?
Ndio maana halisi.
Lakini relevant maana yake kwamba je, ya Yani yanatuhusu leo, relevance yanatuhusu.
Yanatendeka katika maisha yetu leo hii, si ndio? Yanatuhusianisha sisi na maandiko haya kwamba tunayaishi katika maisha yetu leo. Hiyo ndio maana halisi. Jamani, kuishi sio kwamba yanafanyika. Je, katika maisha yetu ya sasa tunayaishi hayo matendo katika jamii, katika familia zetu? Majibu yako mawili ni kweli, kuna wanasema hapana na kuna wanasema ndio, kulingana na mtu anavyoelewa. Kama hapana, mimi naweza nikasema ndio kulingana na maisha ninayoishi sasa hivi, na wewe unaweza kusema hapana kulingana na maisha unayo yaona nje, si ndio watumishi? Kwa hiyo tusiogope, yote ni majibu, hamna anayekosea, hakuna anaye, tuko kujifunza. Kwa hiyo tusiogope kwamba nikisema hapana mwenzangu akasema ndio, itakuwa namna gani?
Amini umeokoka, yani inakupasa ujitahidi uishi kama jinsi tulivyojifunza kwenye Biblia, na kama huwezi, yani inakubidi ujitahidi.
If you have believed and saved you need to live and if you cannot and you need to believe in that
Ndio maana anasema ndiyo, inawezekana.
Kubali na dada, nakubali kwamba ni ndio, kwa sababu sisi humu wote hatuwezi kuitwa Wakristo kama hatuna upendo, na sisi ndio tunatakiwa, hata kama leo hayaishi humu mtaani, ila sisi ndio tunatakiwa kuwa nuru ili yaonekane kwa wengine na yaendelee kuishi.
I'm not part of her that I think yes, because all of us we cannot be called Christian if you don't have love. Even if it doesn't live in this villages, but we have to be the light so they can see and
Hoja ndio, kwa sababu upendo ni tunda la Roho.
for this yes.
Sasa kama tunaliishi hili neno, na kila muamini anatakiwa kuliishi ili kwamba aweze kufika mbinguni, na kama ni tunda la Roho, na Roho ndiye njia ya kutuongoza kufika mbinguni. Amina.
Ndio.
Anyone wants to answer why it's not relevant? Or
Nani anaweza tamaa au wivu?
you may see that, and they get to know God,
Wataona hilo na kupata kumjua Mungu, na watapata kuijua Biblia
and they get to know the Bible, and all the things that Jesus wanted us to know.
na vitu vyote ambavyo Yesu anahitaji sisi tuvijue.
They find it out themselves
Watatafuta hayo wenyewe
without someone telling them.
pasipo mtu yote kuwaambia.
You understand?
Tumeelewana jamani?
Yes.
Hiyo ndio maana halisi ya ugunduzi wa Biblia.
So you're in a small group.
Kwa mlikuwa ni makundi madogo, kama ni Wakristo au sio Wakristo, mtu ambaye hajawahi soma Biblia, mtu ambaye ameisoma Biblia kwa muda mrefu,
If it's Christian or non-Christian, someone who never read the Bible, someone who read the Bible many times, they all find out what it says in this special Bible.
wote watatafuta ni kitu gani kinasema cha muhimu kwenye Biblia.
And then the fourth question is, before you leave each other,
Na swali la nne ni, kabla hamjaondoka hapo,
is who will I share this with?
ni nani ninaweza nikashirikiana naye?
Who will I share this with?
Ni nani ninaweza nikashirikiana naye somo hili?
The things I found out.
Vitu vyote ambavyo nimevipata,
Who in my life can I share this with?
ni nani kwenye maisha yangu naweza nikashirikiana naye?
Who can I give it, pass it on to?
Ni nani naweza nikamwambia ujumbe huu?
Do I have someone in my family
Je, kuna mtu kwenye familia yangu au rafiki ambaye anahitaji kujua
or a friend that needs to know about the love that says here in this chapter?
kuhusu upendo unazungumziwa katika fungu hili la Biblia?
And then the next week when you meet,
Na wiki ijayo mtakapokutana,
you remind each other, did you ask some, or did you share this with someone?
mnaanza kukumbushana kwamba kuna mtu yote ulishirikishana naye,
And then you have a discussion over that, and then you read a new Bible.
na mtaendelea kujadili hapo, alafu baadaye mtaendelea kusoma maandiko mengine mapya.
This is just a good way to do it.
Hii ni namna tu nzuri ya kufanya
If you want to start a small prayer group,
kama mnahitaji kuanzisha kundi dogo la maombi.
and you're not a pastor or someone who is good at talking,
Sio tu mchungaji au mtu ambaye ni mzuri kwenye kuongea.
you can find out together
Hiyo mnatafuta kwa pamoja na kuuliza haya maswali na kutafuta nini nasema.
and ask these questions and find out what it says. And if you have big questions, then you go to your pastor
Na kama mna maswali makubwa, mnaweza mkaenda kwa wachungaji wenu,
and they will help you because they know everything.
watawasaidia kwa sababu wao wanajua kila kitu, si ndio pastor?
Ndio? Hapana. You can find out together.
Kumbe mnaweza mkapata pamoja. Ndio.
Are you with me?
Tuko pamoja jamani?
I'm bad at saying Bwana asifiwe, huh?
Jamani, mimi sio mzuri kusema Bwana Yesu asifiwe. Ni yeye, so mimi naweza nikasema Bwana asifiwe jamani. Mimi naweza kusema. Sema nini kuhusiana na Mungu? Inasema nini kuhusiana na Yesu? Inasema nini kuhusiana na Roho Mtakatifu? Au mtume aliandika ujumbe huu akiwa na dhamira gani? Anahitaji kutuambia nini? Alafu baadaye inasema nini kwenye maisha yangu au ya kwetu?
Inaishi leo na ni nani wa muhimu kumwambia.
We read together 2 Timothy
Tunaenda kusoma Timotheo wa pili, Timotheo wa pili 2.
2, 2. So 2 Timothy
Kwa Mtume Paulo anamwandikia Timotheo.
is writing to Timothy. Timothy has been his disciple.
Timotheo alikuwa ni miongozi wa wafuasi.
So Paul is writing this to Timothy.
Paulo anamwambia haya Timotheo.
We read that only the second, yeah, only number 2. 2, 2.
Timotheo wa pili 2 mstari wa pili.
Tayari?
Umefika hapo? Timotheo wa pili 2:2. Nasema na mambo yale uliyoyasikia kwangu mbele ya mashahidi wengi, hayo ukawakabidhi watu waaminifu watakaofaa kuwafundisha wengine vile vile.
When we have started sitting, been sitting in groups,
Tulipokuwa tukikaa kwenye makundi, ukisoma haya unaona hapa tunaye Mtume Paulo
looking at this one, you find out that we have Paul. He's telling this to Timothy, and he's telling him to tell this to reliable people.
anamwambia haya Timotheo, anamwambia awaambie haya wale watu wa nini? Waaminifu,
And then they will tell
na wao watawaambia
to other people.
watu wengine.
This is a line with four, you can see, come out like four generations.
Unaweza kuona haya ni kama vizazi vinne.
We have Paulo, Timothy, reliable people, and we have other people.
Tuna Paulo, tuna Timotheo, tuna wale watu waaminifu na tuna watu wengine.
So the words we want to spread
Kwa yale maneno ambayo tunahitaji kuambia
should go on, continue.
yanahitajika kuendelea kusema.
So what you have learned here,
Kwa uliojifunza hapa,
and if you tested it with God,
na kama yote umejana na Roho Mtakatifu,
because in the Bible it says you should try everything,
kwa sababu Biblia inasema unatakiwa ujaribu kila kitu.
then you find reliable people
Kwa hiyo utatafuta watu waaminifu
that you can share it with,
ambao unaweza ukawaambia
and then they will share it.
na wao watawashirikisha watu wengine.
You understand?
Tumeelewana?
And what is a reliable person?
Je, waaminifu ni nani?
Are you a reliable person?
Wewe ni mwaminifu
Or will things stop with you?
au vitu vitaishia kwako tu?
Only this verse
Ni andiko hili tu
can give you many, many questions.
itakupa maswali mengi sana.
What does this Bible say about me?
Andiko hili linasema nini kuhusiana na mimi?
And as a leader,
Kama kiongozi
you need to find reliable people
unahitajika utafute watu waaminifu ambao unaweza ukawaamini, unaweza ukafanya nao kazi
that you can trust, that you can work with, and who can do your job pamoja na wewe.
na ambao wanaweza kufanya kazi yako pamoja na wewe.
And you have to be reliable
Na wewe unatakiwa uwe mwaminifu pia kwa mchungaji wako, kwa viongozi wengine
against your pastor, the other leaders, and for today, the children.
na hata leo kwa watoto.
Are you with me?
Tuko pamoja?
We haven't done so much Bible verses.
Hatujafanya mistari mingi ya Biblia.
And there's a reason.
Kuna sababu.
Because I want you to find out yourself.
Kwa sababu nahitaji mtafute wenyewe.
Why should we work with children? What does the Bible say? And you know it so well.
Na kitu gani Biblia inasema na mimi mnatambua.
We mostly said practical things.
Tuna vitu vyote tunafanya vitu kwa kufanya vitendo.
But if I should bring you something that you can take home
Labda nikuletea kitu ambacho naweza kupeleka nyumbani
from the Bible, it's this verse here.
ambayo ni kwenye Biblia, ni andiko hili hapa.
To ask yourself, what does this say about me?
Ujiulize mwenyewe inasema nini kuhusiana na mimi?
And who can I share with?
Ni nani naweza nikashirikishana naye haya?
So This is just a recommendation.
Kwa hiyo hii ni kama tu niwasilisha kwenu
In your small small group with leaders,
katika makundi yenu madogo pamoja na viongozi, msome Biblia pamoja na mtafute kwa pamoja, mjiulize maswali kwa pamoja,
to read the Bible together and find out together, ask the questions together, to grow with God and to spread.
mkue na Mungu na kutanua.
Okay?
Ndio jamani.
Good.
Dakika 45 nakupa ucheze naye, nakupa uimbe na yeye, nakupa umfundishe, ufanye maombi, kila kitu unaweza. Yote kwa pamoja. Inawezekana. Ukiwa na watoto 100 utaweza kuwafundisha wote mwenyewe. Inawezekana. Si ndio watumishi? Ila kuna namna. Watu wengi wanashindwa kwa sababu gani? Wanashindwa kufuatilia, kujipangilia utaratibu wa kufundisha. Sisi katika Arusha tuko kwenye huduma ya New Life Outreach, huwa tuna shule. Na huduma ya shule tunaomba kipindi kile cha kufundisha dini. Tunakuwa kwenye kipindi cha dakika 45 tunapewa tu. Ndani ya dakika 45 tunaweza tukafanya mambo mengi na watoto na wakafurahia na wasichoke na wakaelewa mafundisha nini. Kwa sababu gani? Tunajipanga. Kama tulivyoambiwa, mwalimu lazima ujipange. Usikurupuke tu ukafika kanisani leo sijui unaenda kufundisha nini. Utakuwa hujakamilika kwa mwalimu. Mwalimu lazima anaenda kufanyaje? Kufundisha nini? Yaani unatoka nyumbani unajua kabisa leo nikifika kanisani nitafundisha nini. Nilikuwa nafurahi sana mara kwanza nikutana na mama mchungaji, yeye aliniweka wazi akasema, jamani, mimi kufundisha watoto ninapenda na iko ndani yangu, lakini sijui naenda kufundisha nini. Yeye anaweza kaamka asubuhi akiwa kanisani ndio atajua anaenda kufundisha nini. Ile atakaposikia leo kitakachoamka nitafundisha hapo hapo. Kwa hiyo anaenda kanisani anakuwa, lakini kama mwalimu mzuri lazima ujiandae unaenda kufundisha nini watoto wako. Soma Biblia. Ukishasoma Biblia ukifika kanisani hautapata shida. Vitu vingi utafanya kulingana na unachofanyaje, unachofundisha. Hata kama una watoto 100, hata kama una watoto 1000, mimi naamini nikikupa ndani dakika 45 inatosha kufundisha kabisa na watoto wakafurahia. Si lazima uchukue tunayofanya sisi, unaweza kabuni wewe. Sisi huwa tunabuni tu kwa sababu wote ni wanadamu. Tunafikiria namna gani tunaweza tukakaa ndani ya muda mtoto asichoke, asikusumbue, na ukafundisha neno na akaelewa. Huwa tunakuwa na vitu vichache ambavyo lazima tuvifanye, tuvipitie ili tuweze au tuandae ratiba yetu ambayo wote tunaweza tukaifanya na ikafanya tuwe kwenye muda. Kitu cha kwanza tunakiingia tukipewa dakika 45 za kufundisha. Kitu cha kwanza tukiwa darasani, tukifika tu tunaanza kuwakaribisha. Tunaanza na karibu. Tunawakaribisha kwa nini? Tulishaambiwa jana. Kuwaona na kuwa sisi tunawakaribisha watoto karibuni. Na karibuni ni vipi? Kuna watoto wanapenda kukumbatiwa. Lazima mkumbatie. Kuna mtoto haja ukikaa kiutu uzima jamani, hata mtoto akikufikia atakuja tu basi kwa sababu ameambiwa afanyaje. Lakini ukishafanya mambo ya kitoto, ukifika ukakaa chini, ukakaa mtoto tukae chini na wewe ukakaa chini hapo, mtoto anasikia raha. Kwa sababu gani? Anajiona umejishusha pamoja na wao. Wanajiona kabisa wako sahihi na wewe na wanaweza kukuambia chochote. Lakini hebu fika kanisani, samahani mchungaji. Anza kusimama kama mchungaji. Baba, katika jina la Yesu. Wala watoto hawatakupenda. Yaani watakuja kwa sababu ni sheria wafanyaje? Baba samahani. Ya pili, tunakuwa tunafungua kwa maombi. Tukishakaribisha watoto wetu, tumekaa nao chini, tunafungua kwa maombi ili tuanze kipindi chetu. Lazima tuwakaribishe, tuanze na maombi. Utaamua na nyimbo za kuabudu kama una muda. Huwa tunaomba na kuwa na nyimbo ya kuabudu. Wakati huu sisi tuna vitu moja tunasema haya mawili ni wakati muhimu sana, wakati wa neno na wakati wa maombi au nyimbo ya kuabudu. Ni wakati wa muhimu kuliko vyote. Haya yote tunaweza tukasema yana umuhimu, lakini haya ni zaidi. Sababu gani? Unaposema neno ni wakati unaingiza kitu kwa mtoto.
Ambacho kitakaa maishani mwake. Unapoomba naye na kufanya nyimbo za kuabudu, ni wakati tunamruhusu Roho Mtakatifu afanye kazi yake. Hapa tunatoa fursa wenye shida, wenye kuumwa, wenye chochote mahitaji, tunatoa fursa. Aidha wasimama walipo, tuna tabia kusema tuombeane wenyewe. Tunawaaminisha watoto kwamba rafiki yako anaweza akakuombea. Maana watoto wengi sasa hivi wanajua kwamba ili kuombewa lazima awepo mwinjilisti, lazima awepo mchungaji. Anasahau kwamba hata rafiki yake anaweza akafanyaje, akamwombea na akapona. Kwa hiyo sisi tunafanya kitu kimoja, tunaambia anayeumwa anyoshe mkono juu, akinyoosha tunaambia jirani yake amwekee mkono, alafu tunaenda kuomba kwa pamoja kama watoto ni wengi. Na hayo yanatenda kazi kwa sababu gani? Hapa Roho Mtakatifu ndo anafanya, sio sisi. Hapa ni mahali Mungu yuko kazini mwenyewe, anatakiwa afanye, na inawezekana. Kwa sababu gani? Tunaamini Roho Mtakatifu yuko kwa ajili yetu. Amina walimu. Wakati huu tunasemaga kitu kimoja, heri tupunguze muda huku tupate muda mzuri hapa, kwa sababu Roho Mtakatifu akiwa anafanya, kuna wakati huwezi zuia chochote. Huwa sisi tunasema wakati wa kuomba tunamsikiliza Roho Mtakatifu. Kuna wakati unaomba unasema utafika kikomo wakati fulani, utasema amen, lakini pale unapofika kikomo Roho Mtakatifu anahitaji uendelee kuomba. Huwezi kumzuia Roho Mtakatifu. Pamoja na watoto tunamaliza na nyimbo ya kuchangamka pamoja na watoto. Baada ya kufanya hayo yote, tunamaliza na nyimbo moja ya kuchangamka pamoja na watoto. Haya yote sisi tunaweza tukayafanya ndani ya dakika 45. Bwana asifiwe. Tunakuta tuko walimu wawili tu na tuna watoto 150. Haya yote unaweza ukayafanya ndani ya dakika 45. Haijalishi watoto wako umri gani. Sisi tunakuta tunafanya na watoto wa darasa la kwanza na la pili na wadogo kabisa, lakini hayo yote yanafanyika. Haijalishi ukishakaa na watoto, ukishawapa sheria, wakisha kujua wewe ni nani, wakishaona umuhimu wako, ukishawaonyesha. Ili tuweze kusikilizana, lazima watoto wakae kimya. Ili wa nyuma aweze kusikia au rafiki yake aweze kusikia, lazima akae kimya. Kwa lazima uambie watoto kwa nini tunakaa chini, kwa nini tunakaa kimya. Usimwambie tu kaa kimya, atakaa kimya kwa nini? Lazima umwambie mtoto tunakaa kimya kwa sababu gani, ili jirani yako aweze kusikia, hata na wewe uweze kusikia mwalimu anachokufundisha. Sheria ya tatu, kuheshimu kiongozi au mwalimu. Kuheshimu viongozi au mwalimu au na walimu. Watoto wetu sisi tunawafundisha kwamba lazima umheshimu kiongozi wao, lazima umheshimu mwalimu, na lazima ajue mwalimu wake ni nani na kiongozi ni nani. Kwenye darasa la Jumapili, mimi hapa ni mwalimu. Kuna vijana au na walimu wengine, au mimi ni mwalimu wa zamu, lakini tuko walimu watatu. Kuna ambao wako pale, wao wako pamoja na watoto, wale ni nani? Ni viongozi wao. Au kuna wakubwa wao waliowazidi umri ambao wanawasimamia, wale ni nani? Viongozi wao. Lazima wajifunze kuwaheshimu wakubwa wao. Ukiwafundisha haya watabeba hata nyumbani. Akikaa nyumbani atamheshimu baba yake, kwa sababu anajua ni nani, huyu ni kiongozi wangu, huyu ni mwalimu wangu. Akiwa shuleni atamheshimu mwalimu, atamheshimu kiranja mwenzake. Kwa sababu gani? Anajua huyu ni kiongozi na huyu ni nani? Ni mwalimu. Hiyo haitaishia tu kanisani, itaendelea. Kwa sababu gani tunaambia hivyo? Watoto wetu lazima waheshimu wote kanisani. Si kwamba anamjua Juma na miaka 15 kwa sababu anajua tuko naye nyumbani hataki kumheshimu. Lazima mheshimu yule ni kiongozi wake. Tunaanza kuhesabu kuanzia 4, 3, 2, 1, alafu tunafanya tendo moja, nasema maana gani? Ni burudani tu kwa watoto. Tutaambia tunyooshe mkono juu. Tunaanza vidole ni 4, 3, 2, 1. Ukiwaambia hivyo, baada ya watamaliza, ukimya utatawala. Pale wanaposumbua, ukimya utafanyaje? Utatawala.
Hebu tujaribu kidogo. Tujaribu kidogo. Tuanze.
4, 3, 2, 1.
Kimya utatawala kwa watoto. Kwa hiyo ni kitu ambacho kitakuwa kinaburudisha ndani, lakini wewe unataka kufanyaje? Kuchukua usikivu wao. Na wote watanyamaza na kuahidi. Watanyamaza kwa kufanyaje? Kwa kufanya tu hivi. Pale wanaposumbua mwambie nyamazeni, hawanyamazi. Nyamazeni, kuna wale bado wanasumbua. Basi tunawasaidia kwa kwenda 4, 3, 2, 1. Wote watanyamaza. Jamani, hizi hatujaandikiwa sehemu yoyote. Tunafikiri tu kama mwanadamu. Wewe unaweza ukaja na za kwako. Wewe unaweza ukabuni za kwako. Namna gani ukikaa na watoto wako watafanyaje? Lakini ayafunga na ufunguo, ataloku, naomba unitupie ufunguo. Pia atatupa huko. Ukitaka kuongea nitakupa ufunguo. Watoto mmenielewa? Mmenielewa? Una swali? Atanyosha mkono. Atafanyia Utampa ufunguo, atafungua, ataongea, akimaliza atafunga, atakupa nini? Hawajanyamaza. Hawajanyamaza jamani. Kwanza kwao ni burudani. Kwao ni burudani. Lakini wewe unaangalia malengo yako ni gani? Natakiwa nifundishe watoto wanielewe. Unaweza kufundisha ukawa unaongea? Hapana, hawatakuelewa. Kwa hiyo ukifanya haya yote watoto watakuelewa.
So now Stanley has been talking a lot,
Stanley amekuwa akiongea zaidi na mimi pia.
and me too. And I will do a game.
Kwa hiyo tutaenda kufanya mchezo.
Because you were very happy yesterday when we did a game.
Kwa sababu mlikuwa mna furaha jana tulipofanya mchezo.
This is also a game when you have many children.
Na huu ni mchezo kama una watoto wengi.
Even if you have few.
Hata kama una watoto wachache.
So we're just going to try it out. So we have team number moja hapa
Kwa hiyo tutaenda kujaribu, tuna timu namba 1 hapo.
and team number B.
Tuna timu namba 2. Kitu nikisema kanileteeni mtu mwenye kitu fulani, utaenda kwenye timu yako utaangalia afu utamleta.
So if I say pick someone with two ears,
Unaweza nikakwambia nenda kanitafutie mtu mwenye masikio mawili.
you go and take someone with two ears
Kwa hiyo utaenda kule utamchukua mtu mwenye masikio mawili,
and you come and you put them on the chair and then you sit in their lap.
utamleta, atakaa kwenye kiti alafu atakupakata yeye.
Okay?
Sawa tumishi?
You understand?
Tumeelewana?
You understand?
Umeelewa mama? Amina.
So you have to help them.
Kwa hiyo mnataka muwasaidie.
Okay?
Sawa jamani? Ndio mnawasaidia.
So now, I want you to go and get someone
Sasa nahitaji mwende mkaniletee mtu
with something yellow on their clothes.
mwenye rangi ya njano kwenye nguo yake.
Kimbia.
Kokote mwenye rangi ya njano, mwenye kitu ile ya njano kwenye nguo yake.
Nenda, nenda. Moja. Ah.
Anaogopa kupakata.
So, 1 point.
Sasa kwa pointi moja huku. Haya, wewe utarudi atakaa.
Asante.
Kwa moja moja.
So 1 point, 1 point. Asante.
Sasa utarudi.
Asante. Aha. I want you to find someone with braids.
Nahitaji mtafutie mtu
Yes, super.
aliyesukwa. Aliyesukwa rasta.
Kimbia, kimbia.
Aliyesukwa rasta.
Safi sana. Good.
Nahitaji mtafutie mtu
Who has two brothers?
mwenye kaka wawili. Mwenye kaka, kama una kaka wawili unanyosha pia ni ulipo. Mwenye kaka wawili.
2, 2.
Mbili mbili.
Good. Safi. Aha.
Mbuzi nyumbani kwao. Mwenye mbuzi.
Safi sana. Eat ugali today.
Alikula ugali siku ya leo. Alikula ugali. Alikula ugali.
Dar es Salaam.
Alifika Dar es Salaam. Aliwahi kufika.